Mahakama Kuu nchini Tanzania, division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, imetupilia mbali mapingamizi ya jopo la mawakili wa chama cha upinzani nchini humo CHADEMA, Freeman Mbowe na wenzake watatu waliotaka mahakama hiyo iwaachie huru wateja wao kwa hoja kwamba haina mamlaka kisheria kusikiliza shauri hilo. Hata hivyo, mawakili hao wameweka mapingamizi mengine matatu. Hawa Bihoga kutoka mjini Dar es Salaam ametuandalia taarifa ifuatayo.
Akitoa uamuzi huo mdogo, Jaji Elineza Luvanda amesema kutokana na kwamba sheria inayosimamia makosa ya ugaidi inaangukia kwenye makosa ya uhujumu uchumi, mahakama hiyo maarufu kama mahakama ya mafisadi inayo mamlaka kisheria kuendelea na shauri hilo. Punde baada ya kutolewa kwa uamuzi huo, upande wa utetezi umeibua hoja zingine za mapingamizi ukidai kuwa hati ya mashtaka ina kasoro za kisheria, kwani kifungu cha 4 cha sheria ya kuzuia ugaidi nambari 21 ya mwaka 2002 hakikufafanua viashiria vinavyotengeneza kosa la ugaidi. Kadhalika, hati hiyo haijaeleza lengo la vitendo vya ugaidi ambavyo washtakiwa wanatuhumiwa kuvifanya. Aidha, jopo hilo limesema kuwa hati hiyo ya mashtaka imetenganisha kosa moja kuwa makosa mawili tofauti, na hivyo kuiomba mahakama ifute kosa la kwanza na la pili la kula njama kutenda vitendo vya ugaidi. Nje ya viunga vya mahakama, wakili anayeongoza jopo la watetezi Peter Kibatala aliwaambia wanahabari.
Tumetoa hoja ambazo zina makundi makuu matatu, tukiomba mahakama ione kwamba mashtaka hayajatimiza vigezo vya kisheria na kwamba ikikubaliana na sisi basi yafute yote au baadhi ya yale ambayo tumeainisha kutegemea na uamuzi wa mahakama utakavyokuwa. Kwa kesi ni mchakato, kutakuwa na lolongo haya mambo, hoja hii hoja ile, inatolewa uamuzi, lakini sio mwisho wa kesi.
Awali kesi hiyo iliahirishwa kwa muda ili kutoa nafasi kwa pande zote mbili kujiandaa kuwasilisha hoja za pingamizi. Wakili Fulgence Massawe, ambaye pia ni mchambuzi wa masuala ya kisheria, akizungumzia uamuzi huo mdogo, ameiambia DW.
Mahakama imefanya uamuzi na ikasema kwamba ina mamlaka ya kusikiliza hilo shauri, lakini imetambua kwamba kuna hiyo shida ya sheria. Sheria mbili zina mgongano. Sheria ya ugaidi inasema mahakama ni mahakama kuu, lakini ukiangalia marekebisho ya sheria mwaka 2016 kwenye makosa ya uhujumu uchumi, kosa la ugaidi nalo liliunganishwa kama kosa ambalo linatakiwa lisikilizwe na mahakama hii ya uhujumu uchumi.
Baada ya wakili wa utetezi kutoa mapingamizi hayo, upande wa serikali umeomba muda ili wapate kupitia hoja zilizotolewa na utetezi ili waweze kujibu. Mahakama imeridhia ombi hilo na kesi ikaahirishwa hadi Septemba 3 ambapo watajibu hoja hizo.
Washtakiwa Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu walifikishwa jana katika mahakama hii division, mahakama kuu hii ambayo ni division maalum ambayo inashughulika na makosa au mashtaka ya uhujumu uchumi pamoja na yale ya rushwa. Na mara tu baada ya kufikishwa, kabla hawajasomewa mashtaka yao kwa mujibu wa sheria, sisi tuliweka pingamizi tukisema kwamba mahakama hii haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo, na tukasema badala yake kuna mahakama nyingine ambayo ndio ina mamlaka hayo. Tulisema kwamba ni mahakama kuu ya kawaida, na tulitoa hoja zetu zikiambatana na misingi ambayo sisi tunafikiri kuwa ni ya kisheria, lakini mahakama imetoa uamuzi leo ikisema kwamba yenyewe ina mamlaka. Sasa kwa hatua hii hilo hamna la, hatuwezi kufanya lolote kwa sababu ndio kesi ndio kwanza inaanza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo labda tutafanyia kazi mbele ya safari kutegemea na kesi itakavyoendelea. Lakini immediately baada ya uamuzi huo tukatoa hoja nyingine tatu za kisheria tukisema kwamba washtakiwa wasisomewe kwanza mashtaka yao mpaka mahakama ijiridhishe kwamba mashtaka yaliyoletwa mbele yake ambao wanashtakiwa nayo washtakiwa hao yamekidhi vigezo vya kisheria. Kwa tumetoa hoja ambazo zina makundi makuu matatu tukiomba mahakama ione kwamba mashtaka hayajatimiza vigezo vya kisheria na kwamba ikikubaliana na sisi basi yafute yote au baadhi ya yale ambayo tumeainisha kutegemea na uamuzi wa mahakama utakavyokuwa. Kwa sisi tumetoa hoja zetu leo na mahakama imeamuru kwamba wenzetu upande wa mashtaka watakuja kujibu hoja zetu Ijumaa tarehe 3 Septemba saa 3 asubuhi. Alafu na sisi tutapata nafasi tena ya mwisho ya kuwajibu, na baada ya hapo mahakama itapanga tarehe ya uamuzi. Utaona kuna maamuzi mawili, yale ya tuliyobishania jana yametoa uamuzi leo, lakini pia ambao tumeyabishania leo kama nilivyosema, na yeye atakuja kutoa uamuzi huko mbele ya safari.
Labda cha mwisho cha kusema, kesi ni mchakato, ni safari. Kwa hiyo kutakuwa na mlolongo haya mambo, hoja hii, hoja ile, atoa uamuzi, lakini sio mwisho wa kesi. Kwa sisi kazi yetu ni kuendelea kama nilivyosema jana, kujitahidi kadri ya uwezo wetu kupigania wateja wetu.
Ni kweli kutokana na yaliyotokea siku ya Jumamosi tarehe 28 tulipata mwito wa msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi kukutana nasi, nami jana nilikutana naye na tulizungumza kwa takribani saa 3, na aliyotuuliza tulimjibu, kwa sababu yeye ndio alikuwa alituita, mnaweza mkamhoji yeye zaidi alituambia nini, lakini la msingi tuliomwambia sisi tukiwa ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tukifanya majukumu yetu kwa mujibu wa katiba na sheria, ni lazima tupewe haki hiyo na haki hiyo iheshimiwe, kwa sababu ni utaratibu tuliojiwekea, na utaratibu ukishaweka mahali popote usipofuata inakuwa ni fujo. Tukamwambia kwa sababu yeye ndio mwenye dhamana hiyo, ahakikishe anasimamia vizuri ofisi yake, anasimamia vizuri ofisi yake ambayo imewekwa kwa mujibu wa sheria. Na yeye akatuomba kwamba yuko kwenye wakati, yuko kwenye process, kwenye mchakato wa kulifanyia kazi jambo hili, na sisi tukamwambia yale tuliyokubaliana kimsingi, haki za kufanya vikao vya ndani, haki ya kufanya mikutano ya hadhara, yani zile haki zote tunazopewa kwa mujibu wa sheria. Ofisi yake endapo nchi hii ikisambaratika, yeye atakuwa namba moja ambaye atapata lawama kubwa kwa sababu ya kutekeleza wajibu wake kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria. Ametuomba na sie kwa kauli yake, kauli ya muungwana ni matendo, na tulimwambia yeye asisahau kwamba ni jaji na heshima yake, historia yake, nchi hii ikivurugika kwa misingi ya kisiasa, basi yeye ndio atakayeweka historia ambayo ni mbovu. Kwa msingi huo, nikimuulize yeye, je, ni kweli? Na kwa kuwa sisi tunatambua tunayoyafanya, na kwa kauli yake aliyoitoa jana kwetu kupitia kwangu, sisi tumempa muda, tunaamini yuko kazini anafanyia kazi mambo hayo, na sisi tutampa ushirikiano endapo atafuata katiba, sheria na kanuni. Na sisi tunafanya kazi kwa misingi hiyo, na hasa swala la kuhakikisha haki zetu zinapatikana. Haki zetu sio kwamba tunaziomba kama ni fadhila. Haki zetu zikiwepo, amani ya taifa hili inakuwepo. Na kwa kuwa amejaribu kuonyesha kwamba atatoa tanuru kwenye tanuru kutuonyesha mwanga wa kijani, tunamtakia kila laheri, na sisi tunaendelea na majukumu yetu. Tunampa kama siku 7 hivi kutokana na yale tuliyozungumza. Singependa kuenda kwa undani zaidi tulizungumza nini, ni ya kutekeleza, ni swala la wajibu tu basi, na sehemu yote yenye wajibu tutapata matunda yake kama alivyoahidi yeye. Ningependa yeye akazungumza zaidi, tuonekane kwa sababu yeye ndio alitupa wito na mwenye kuitisha ni yeye, basi tuone huo mwanga kwa upande wake.
Na mwenyekiti, baada ya siku 7 mmempa siku 7 za nini?
Yaani tusema kwamba baada ya siku ya Jumamosi kuvunjwa kwa kamati kuu yetu na yale yote tuliyoyasema, tulipata mwito kutoka kwa yeye mwenyewe Jaji Mutungi, kwa kuwa yeye ndio mwenye dhamana ya kusimamia shughuli zote hizi za kisiasa kwa mujibu wa sheria, na sisi tukakubali wito. Wanasema kataa neno usikubali, kataa neno usikatae wito, Kiswahili kama kiko fasaha. Na tukakubali wito wake, na ni kweli tumekutana naye, sio jambo la siri. Sababu inaonekana kama si ni kweli, lazima haya mambo yanafanyika kwa uwazi. Hizi ni ofisi za wazi, ni ofisi za umma, lazima shughuli zote zifanyike kwa uwazi. Ni kweli jana nilikutana naye na tulifanya naye mazungumzo kwa zaidi ya saa 3, mazungumzo ya kina. Na yale sisi hatukuweza kuendelea tena na kikao siku ile ya Jumamosi kutokana na zile fujo zilizofanyika. Sasa tunachohitaji hapa ni kwamba vyombo vifanye wajibu wake kwa mujibu wa katiba na sheria, na mwenye dhamana ya kusimamia kuwa refa kwenye mambo haya ni yeye. Kwa hiyo sasa sisi kwa kuwa Tulisema tunaenda mahakamani, kuna kwa mfano leo tuliosema, tulisema tunahitaji gharama zetu ambazo tulitumia zika kwenye usumbufu uliotokea ambazo zilishapotea, tunahitaji kufanya vikao vingine, lakini kubwa kuliko yote, yeye anatakiwa kutembelea ofisi za vyama vya siasa, na kwa kuwa anataka tarajia kutembelea ofisi za vyama vya siasa yeye Jaji Mtungi, lakini na sisi kamati kuu tulikuwa tumekaa ili kuandaa taratibu hizo, lakini hatukupata fursa hiyo. Basi yeye aratibu haraka iwezekanavyo, kwa sababu sheria haki ikionekana inacheleweshwa ndio basi kunyimwa kwa watu haki, na sisi tusingependa kwenda huko, na sisi ni waungwana, tutaonyesha uungwana wetu, yeye aonyeshe mwanga, kwa sababu ndio mwenye dhamana ya kuyasimamia mambo haya. Lakini yale ambayo tulishatamka siku ya Jumamosi tunayotaka kuendelea nayo ya misingi ya kisheria, labda kudai haki zetu mahakamani, hasa haki ya kufanya mikutano hadhara, kufanya vikao vya ndani na zile haki nyingine zote za kimsingi kwa mujibu wa taratibu tulizojiwekea ziweze zikawepo, kwa sababu ukishakuwa na haki, wanasema ukishaweka utaratibu mahali popote, usipofuata inakuwa ni
Washtakiwa Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu walifikishwa jana katika mahakama hii division, mahakama kuu hii ambayo ni division maalum ambayo inashughulika na makosa au mashtaka ya uhujumu uchumi pamoja na yale ya rushwa. Na mara tu baada ya kufikishwa, kabla hawajasomewa mashtaka yao kwa mujibu wa sheria, sisi tuliweka pingamizi tukisema kwamba mahakama hii haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo, na tukasema badala yake kuna mahakama nyingine ambayo ndio ina mamlaka hayo. Tulisema kwamba ni mahakama kuu ya kawaida, na tulitoa hoja zetu zikiambatana na misingi ambayo sisi tunafikiri kuwa ni ya kisheria. Lakini mahakama imetoa uamuzi leo ikisema kwamba yenyewe ina mamlaka. Sasa kwa hatua hii hilo hatuwezi kufanya lolote kwa sababu ndio kesi ndo kwanza inaanza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo labda tutafanyia kazi mbele ya safari kutegemea na kesi itakavyoendelea. Lakini immediately baada ya uamuzi huo tukatoa hoja nyingine tatu za kisheria tukisema kwamba washtakiwa wasisomewe kwanza mashtaka yao mpaka mahakama ijiridhishe kwamba mashtaka yaliyoletwa mbele yake ambao wanashtakiwa nayo washtakiwa hao yamekidhi vigezo vya kisheria. Kwa tumetoa hoja ambazo zina makundi makuu matatu tukiomba mahakama ione kwamba mashtaka hayajatimiza vigezo vya kisheria na kwamba ikikubaliana na sisi basi yafute yote au baadhi ya yale ambayo tumeainisha kutegemea na uamuzi wa mahakama utakavyokuwa. Kwa sisi tumetoa hoja zetu leo na mahakama imeamuru kwamba wenzetu upande wa mashtaka watakuja kujibu hoja zetu Ijumaa tarehe 3 Septemba saa 3 asubuhi. Alafu na sisi tutapata nafasi tena ya mwisho ya kuwajibu, na baada ya hapo mahakama itapanga tarehe ya uamuzi. Utaona kuna maamuzi mawili, yale ya tuliyobishania jana ametoa uamuzi leo, lakini pia ambao tumeyabishania leo kama nilivyosema na yeye atakuja kutoa uamuzi huko mbele ya safari. Kwa labda cha mwisho cha kusema, kesi ni mchakato, ni safari. Kwa hiyo kutakuwa na mlolongo haya mambo, hoja hii, hoja ile, atoa uamuzi, lakini sio mwisho wa kesi. Kwa sisi kazi yetu ni kuendelea kama nilivyosema jana, kujitahidi kadri ya uwezo wetu